Desemba 16, 2024. Karibu mwanamichezo, ni kupitisha viwanjani. Jina langu ni Bruce Striker, niite George Shirati. Kubwa zaidi ni Simba Sport Club ya kutana na Lungu Zito kulipishwa uharibifu wa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutakuja kuangazia mchezo wa Simba jana dhidi ya FC Sfaxien kutoka kule Tunisia. Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia tutakuja kuangazia nyota wa mchezo huo Kibu Denis aliyefunga mabao mawili na kuipatia timu yake ushindi amefunguka mazito mara baada ya kutamatika kwa mchezo. Lakini pia kwa upande mwingine tutakuja kuangazia Young Africans wakiwa Lubumbashi wamemlazimisha TP Mazembe goli 1-1. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sports Vibe. Tutembelee katika kurasa za kimitandao Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunapatikana kama nPoint. Jina langu ni George Shirati, nite Bull Striker, lakini nyuma ya kamera yuko Janet Anthony akikupatia picha zenye mwonekano angavu kabisa. Karibu na tuanze pamoja kuziangazia taarifa hizo. Tuanze na taarifa ya kwanza inayohusu klabu ya Simba mara baada ya mchezo wa jana kutamatika dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia. Mashabiki wa timu hiyo waling'oa viti vya uwanja wa Benjamin Mkapa na kupelekea Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa tamko rasmi, na tamko hilo linasema kama ifuatavyo: Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sport Club dhidi ya FC Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba barua na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja huo. Na nukuu maneno yake akisema, vitendo vilivyofanywa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimchezo, na kueleza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sport Club pamoja na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi. Hiyo ni taarifa kuhusu Simba jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama hujafuatilia matukio mbalimbali ya kimchezo mara baada ya kutamatika mchezo wa jana Simba dhidi ya CS Sfaxien, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Haya, hiyo ni taarifa kuwahusu Simba. Tuendelee kusalia hapo ndani ya kikosi cha Runyai. Simba Sport Club jana imeibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia, magoli yaliyofungwa na Kibu Denis Prosper kwa kichwa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba akipachika bao la pili katika dakika ya 96 zikiongezwa dakika 7 kutamatika kwa mchezo huo. Haya, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa Mkapa pale Lupaso, wengi wakiwaita hivyo. Nyota mchezo huo aliyepachika mabao mawili kambani Kibu Denis Prosper amesema haikuwa kazi rahisi kuweza kufanikiwa kuipatia timu yake ushindi. Kibu Denis Prosper amependa kuwasihi mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo Kuendelea kuisapoti timu yao ili kuelekea kushinda michezo iliyosalia kunako hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kibu Denis amezungumza hayo mara baada ya kutamatika mchezo wa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kikweli mechi ya leo haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu. Japo watu wengi walitegemea kwamba mechi ya leo Simba tutakwenda kufunga magoli mengi, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, na kiukweli sisi kama wachezaji tumejitoa kwa 100%, tumejitoa na hatujakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Kiukweli ilikuwa mechi ngumu, lakini tumejitoa mpaka mwisho, dakika 0 kabisa tumepata goli.
Turudi Kibu. Mwanzoni mwa mchezo tumefanya kosa, CX Vaccine wakatufunga, lakini ukatulia, utulivu mkubwa, unafunga bao la kusawazisha. Mwishoni mwa mchezo mashabiki wengine wakiwa wameshatoka uwanjani wakiamini huu mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1, wewe unafunga bao lingine la ushindi. Zungumza bao la kwanza, bao la pili ilikuwaje na namna gani utengeza confidence ya kwenda kufunga mabao yote mawili yakiwa mazuri?
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa na kwenye makosa hapo hapo ndipo unapojifunza. Kwa hiyo tumekosea, lakini hatujakata tamaa wala hatujarudi nyuma. Tumekosea, lakini makosa yetu yametufanya sisi kupata nguvu zaidi na mwalimu kuweza kutumotivate zaidi kwamba bado haijaisha, tuendelee kupambana. Kiukweli tumepata goli la kwanza limeturudisha mchezoni kwa asilimia kubwa. Kiukweli tumeendelea kupambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi kweli na nguvu. Inawezekana kweli mashabiki walikuwa shakata tamaa, lakini sisi uwanjani tulikuwa bado hatujakata tamaa. Ndio, kwa sababu mpira dakika 90 kwa mpaka dakika 90 na ngapi, sekunde tumepata goli. Kwa hiyo hatukukata tamaa mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa mashabiki wetu furaha, japo walikuwa washatukatia tamaa, lakini mimi kwa kweli magoli sidhani kama naweza nikazungumzia sana, lakini striker yote yupo tayari kwa kufunga kwa kichwa, kwa mgongo, kwa tumbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mipira yote nimefunga kwa kichwa na kiukweli mpira muhimu kuingia tu kwenye nyavu. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda. Muhimu ni kushinda, sio kufunga. Kufunga sawa, lakini muhimu ni kwamba tumepata pointi tatu.
Haya mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hii ni Sport Vibe, matangazo moja kwa moja yanayoruka kutoka Msasani jijini Dar es Salaam. Unaweza kutufuatilia katika tovuti yetu ya www.npoint.co.tz. Tuangalie taarifa nyingine ndani ya Sport Vibe. Tuangazie sasa wawakilishi pekee wa michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hawa wanazungumzia Young Africans kutokea nchini Tanzania. Weekend hii walikipiga dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa TP Stadium ama TP Mazembe Stadium pale mjini Lubumbashi. Young Africans alimlazimisha TP Mazembe goli 1-1. Bao la Young Africans lilifungwa katika dakika za mwisho kabisa na Prince Dube akisawazishia timu yake bao hilo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Lubumbashi kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, taarifa hiyo ndio inatutamatishia habari mbalimbali za kimichezo, lakini kwa wale jana waliokuwa wanafuatilia Manchester Derby pale katika uwanja wa nyumbani wa Manchester City, City alipoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Manchester United akiibuka na ushindi, mchezo ambao ulikuwa wa moto kwelikweli kwa mashabiki wa soka na wapenzi mbalimbali wa Manchester United. Jana walilala na furaha kwa namna moja ama nyingine. Shukran za dhati, nikukaribisha tena kesho kuziangazia taarifa nyingine za kimichezo. Niite Bull Striker, unaweza kunifuata pale Instagram, andika MC_Shirati utanipata pale. Nikutakia wakati mwema, endelea kutufuatilia nPoint na vipindi mbalimbali vinavyoendelea kuruka hapa.